Wa an Abdillah ibn Zaid ibn Asim radiyallahu anhuma
وعن عبد الله بن زيد بن عاصم رضي الله عنه
fi sifati wudhu'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala
في صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم قال:
wa masaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi ra'sihi
ومسح رسول الله صلى الله عليه وسلم برأسه
fa aqbala bi yadayhi wa adbar.
فأقبل بيديه وأدبر.
Muttafaqun alayhi.
متفق عليه.
Wa fi lafdhin lahuma
وفي لفظ لهما:
bada'a bimuqaddami ra'sihi
بدأ بمقدم رأسه
hatta dhahaba bihima ila qafah
حتى ذهب بهما إلى قفاه،
thumma raddahuma ila al-makani alladhi bada'a minhu.
ثم ردهما إلى مكان
Naam. Abdullah ibn Zaid ibn Asim Al-Mazini An-Najjari, yeye ni katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni katika sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye vile vile ameelezea katika sifa za udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi sifati wudhu'i nabii sallallahu alaihi wasallam, katika kuelezea sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitia udhu namna gani? Qala, kasema wa masaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na akapaka Mtume rehma na amani ziwe juu yake, birasihi, kupaka kichwa chake, fa aqbala biyadaihi wa adbara, akaanzia mwanzo kwa mikono yake, wa adbara, na akaifikisha mwisho mikono yake. Maana yake ameanza mwanzo akaipitisha mpaka mwisho. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii ameipokea Bukhari na Muslim. Wa fi lafdhi lahuma, na katika lafdhi za wawili hao, bada bi muqaddami ra'sihi, alianza mbele ya kichwa chake. Maana yake ameweka maji, hashiki maji, analowesha mikono maji. Tumeelewana eh? Sio anabeba maji, analowesha mikono yake maji, alafu anaweka bimuqaddami ra'sihi. Muona hivi eh? Naam, baada bimuqaddami ra'sihi hatta dhahaba bihima, akaipeleka mikono miwili hiyo ila kafahu, mpaka kwenye kichogo chake. Thumma raddahuma, kisha akairudisha mikono yake miwili hiyo ila almakani alladhi badaa minhu, mpaka ile sehemu aliyoanzia. Tumeelewana eh? Anapopaka maji kichwa mara moja, habebi maji. Hakusema ghasala, amesema masaha. Masaha maana yake ni kulowesha mikono yako, alafu unaweka mbele ya kichwa chako hivi, alafu unapeleka mikono yako kwa pamoja ukiwa umeibana pamoja hivi mpaka kwenye chogo, alafu unairudisha mpaka sehemu iliyoanzia. Hapa itakuwa umepaka kichwa mara moja tu. Tumeelewana eh? Tutakujiangaliana huko kwenye birika ya kutika udhu huko. Tutapaka hivi alivyokuwa afanya Mtume. Kwa hiyo Abdullah bin Zaid bin Asim katika kuelezea sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, akasema wa masaha Rasulullah, na akapaka Mtume sallallahu alaihi wasallam birasihi, kichwa chake, fa aqbala biyadaihi, akaelekeza mikono yake mbele, akaanza mbele, wa adbara, na akaipeleka nyuma. Muttafaqun alayhi.
Hadithi hii amepokea Bukhari na Muslim. Wa fi lafdhi lahuma, katika lafdhi za wao wawili, baada bi muqaddami ra'sihi, alianza Mtume kupaka mbele ya kichwa chake, hata dhahaba bihima, akapeleka mikono miwili hiyo ila kifahu, mpaka chogoni kwake. Thumma raddahuma, kisha akairejesha mikono ila almakani alladhi, mpaka ile sehemu ambayo baada minhu alianzia, akairudisha tena pale alipoanzia. Hadithi hii kama tulivyosema, walioitoa ni Bukhari na Muslim. Akhraja Abu Daud min hadithi al-Miqdam annahu sallallahu alaihi wasallam, Abu Daud naye ametoa hadithi kutoka kwa Miqdam ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam lamma balagha masa ra'sihi, alipofikia kuosha kichwa chake, wadaa kaffaihi ala muqaddam ra'sihi, aliweka mikono yake, vitanga vyake vya mikono kwenye mwanzo wa kichwa chake, mbele ya kichwa chake. Fa amarrahuma, akaipitisha mikono yake hata balagha alkifa, mpaka ikafika kwenye chogo. Thumma raddahuma, kisha akairejesha mikono hiyo ila almakani alladhi bada minhu, mpaka sehemu aliyoanzia. Wa hadha yufidu sifatu masihi ra'si, na hii inafidisha namna ya kupaka kichwa. Wa huwa an yabda almutawadhi'u almasha min muqaddami ra'si, kwamba mwenye kutia udhu aanze kupaka kichwa kutokea mbele ya kichwa, ila alqafa, apeleke mpaka kwenye chogo. Thumma yarji'u min alqafa ila muqaddami ra'si, kisha ataondoka tena kutoka kwenye chogo kurudi mbele ya mwanzo wa kichwa. Wa bihadha warada alahadithu sahihi, kwa sampuli hii ya upakaji wa kichwa hadithi nyingi zimekuja ambazo ni sahihi. Tuzungumzia hivi. Waqad warada aidha, vile vile imekuja anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam adbara bihima wa aqbala, alipaka kutoka nyuma kwenda mbele, wala muaradha, wala hakuna kukinzana. Falwau limutlaqil jam wa thumma litartib, kwa sababu wao inakuja kujumuisha matendo yote na thumma inakuja, herufi hii inakuja kwa ajili ya mpangilio. Wallahu a'lam. Twafaidikana nini na maneno haya ya Mtume na mpangilio huu? Anna sunna fil masihi, faida ya kwanza kwamba lilokuwa sunna katika kupaka kichwa, an yabda almutawadhi'u min muqaddami ra's, aanze mwenye kutia udhu kupaka mbele ya kichwa, wayumirru biyadaihi ila alqafa, kisha atapitisha mikono yake ende nayo mpaka kwenye chogo. Thania, faida ya pili, thumma yarji'u min alqafa ila muqaddami ra's, kisha atairudisha mikono yake kutoka chogoni mpaka mwanzo wa kichwa. Thalithan, la tatu, wayufidu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inatufidisha hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yamsahu jamia ra'si, alikuwa akipaka kichwa chote. Hadithi hii inatufidisha kwamba Mtume alikuwa akipaka kichwa chote na wala sio kupaka sehemu katika kichwa.